Watoto watano kwa baba na mamangu.
Watoto watano. Namaanisha wewe binafsi umefanikiwa kupata watoto wangapi mpaka sasa?
Watoto watatu.
Watoto watatu. Hapo watoto wa Madebe wapo wangapi? Najua upendi kuzungumzia, lakini kwa faida yangu mimi basi.
Wawili.
Wawili. Hongera sana.
Asante sana.
Pengine ukiachilia mbali tasnia yako ya uigizaji, kuna biashara vyovyote Chanuo anajihusisha navyo, tumjue kwamba nje ya uigizaji ni mzuri kwenye business labda aina fulani, ama una ujuzi wowote ule?
Yeah, ndogo ndogo nafanya. Ile ile kubwa ambayo nimeipanga mwenyewe nitaizindua na nyote mtaona. Yeah.
Tunategemea kupata mwaliko.
Mialiko, yani mwaliko kwenu mmepata kabisa. Kwa hiyo ni wakati tu wa Mungu.
Elimu yako labda Watanzania pia wafahamu.
Kidato cha 4.
Umeishia form 4. Na si haba. Ulisimama vizuri?
Ah, sio sana bwana, mimi nilikuwa napenda sanaa bwana wewe.
Ulikuwa unapenda?
Sanaa mno.
Na sanaa kuigiza ulianza ukiwa darasa la ngapi?
Darasa la 7 shule.
Ulikuwa umeanza kitambo. Moja ya kitu ambacho kwenye sanaa hukipendi na hutaki hata binti yote kutana nacho ni kitu gani?
Vishawishi vya maproducer. Yaani maproducer wanatuvunja moyo hasa watoto wa kike kwamba hatuwezi kufanya kitu kizuri mpaka tupitie kwenye mikono yao. Nikiongea mikono yao unaelewa. Yaani tupitie kwenye yale mahusiano, yaani wanapotaka na sisi tutake. Kwa hiyo inakuwa inatukata sana, inakata watoto wa kike sana. Kwa hiyo mimi ninavyoweza kuambia watoto wa kike ambao wanaanza sasa hivi kuchipukia, wanapenda sanaa, wakati wa Mungu ni sahihi sana. Kwa uvumilivu ndio kila kitu. Kama umeandaliwa kwa hivyo utakuwa kwa wakati sahihi Mungu aloandaa. Ila wasije kwenye vishawishi, kwa sababu unaweza ukafika ukawa mkubwa afu tayari umeshapata labda maambukizi ya ukimwi, umeshakuwa na magonjwa kibao. Kwa wakati wa Mungu ni sahihi. Kama kimepangwa kitatokea.
Wewe binafsi imekutokea mara ngapi?
Mara kibao, lakini mimi nilikuwa mgumu sana. Mimi ni mpare kwa mjeuri.
Wewe una kazi.
Ndio maana nimechelewa hata kutoka.
Na kuna movie ngapi kubwa labda uli stop kufanya kabisa kwa sababu ya vishawishi vya kingono na namna hiyo?
Yaani
Movie ngapi kubwa ulikataa kwa sababu ya vishawishi vya ngono?
nyingi sana. Sitaki kuzitaja kwa sababu nitazalisha afu ni watu wa zamani ya.
Brand, yes. Ni nyingi. Na wewe binafsi sasa, ushawahi kuwaza kwamba kuna stage ukifikia na mimi nataka nimiliki vijana wangu sasa ambao naweza nikawa control na kuwa teach kwenye masuala ya sanaa?
Hilo ndio moja kati ya vitu ambavyo nitawaita. Nataka sana watoto wa kike watoke kupitia mimi. Kwa hiyo nitaandaa project yangu ambayo ni kubwa, nyote mtakuwepo ili niendeleze vipaji vya watoto wa kike.
Mshauri wako wa kwanza anakuwa nani unapopata matatizo? Mshauri wako mkuu ambaye ukipata matatizo unampelekea kila kitu, bwana nina hiki na hiki, sijui nifanyaje, ni nani?
Mwanaume wangu ana akili sana. Kwa hiyo yeye ndo anampelekea vitu vangu vingi sana.
Hebu ipige tena hiyo kwa niaba ya wanaume wote duniani.
Mwanaume wangu ana akili sana. Kwa kila ninachompelekea, kama akifai anakuwa mkali sana. Kama kinafaa anakuwa mkali. Kama kuna kitu kinaniumiza, nimeona mtu mbona ukapungua kitu kikubwa, mimi unajua, anambia acha tamaa, wakati wa Mungu. Kwa ananikumbusha sana kuhusu wakati wa Mungu.
Chanuo, kuna sini fulani hivi waga nazitazamaga naziona unazicheza. Sasa afu nafikiria what if ni mke wangu? Nataka kufahamu emotion ambayo anakuwaga nao mumeo anapoona unacheza sini za namna hii.
Anaamini kwamba nafanya kazi na anaamini kitu ninachokipenda sana, kwa sababu hata yeye anapokuwa kazini kuna vishawishi vingi. Mwanaume wangu ni mzuri sana, unaelewa? Kwa hiyo hizo ni sehemu za kazi tu, na anachukulia mimi nipo kazini, hajawahi kunifikiria vibaya vyovyote. Akiona sini inamuumiza akaingia Insta kaikuta, anaambia mimi ile sini unajua siangalia ilinikwaza hivyo.
Bwana, tupo Samia Cup, neno lolote basi hapa tumalize.
Sisi ni ushindi tu hapa Kombolela, hatuna jambo dogo. Kwa hiyo tumekuja kufunga na kumfundisha mtu kupika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nimeshawishiwa, lakini disa ndo ilikuwa ni hiyo, sijawahi kupatia stejini mazoezini basi, na ilinifikia hatua nilikuwa nataka niache sanaa, ila na ndugu yangu mmoja anaitwa Shamte Popo, ni mtu wa sound, yeye ndo alisema blaza, mimi ndo naacha sanaa naenda kufanya sound, wewe endelea kuigiza. Mpaka leo mimi nafanya. Na Shamte mwenyewe anasema ulikuwa unanibishia blaza, umeona nilipopata Kombolela.
Mategemeo yako katika hii tasnia ya movie ni ipi mara baada ya Kombolela?
Mategemeo yangu mimi kiukweli, yani mategemeo ni yako mengi, mategemeo ni yako mengi. Sanaa iendelee kunipendelea, kila nitakapoendelea kupendelewa, kila nitakapoendelea kufanya, basi nafikiri mimi kuwa pale ndio mategemeo yangu.
Tukitoa uigizaji, Unaweza ukashika nafasi ya kitu gani kwenye jamii?
Mimi kwenye jamii kikawaida mimi ni dereva wa bodaboda. Mimi ni dereva wa bodaboda mpaka leo.
Kwenye dereva bodaboda, msanga gani ambao uliwahi kupata katika uendeshaji wa bodaboda ama kwenye safari yako ya kuendesha bodaboda?
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna janga kubwa ambalo niliwahi kupata. Namshukuru na naomba dua lisinikute lolote lile. Na mwaka wa 4 wa 5 naendesha bodaboda.
Ulisema umeshawishiwa kuingia kwenye movie. Tunaweza tukamjua aliyekushawishi kuingia kwenye Kombolela?
Alionishawishi kuingia kwenye Kombolela ni bosi mwenyewe. Bosi wa Kombolela.
Aliona kipaji chako wapi?
No, aliniona kuna sehemu tulikopo kama tulienda kuzika hivi na dogo moja aitwa Kitundu. Kuna watu walisimama nao, mimi nafahamiana nao, nikaenda nikawasalimia. Na yeye ndipo napoondoka akauliza yule nani? Kuna dada mmoja hivi anaitwa Namaipo ndo alikuwa naye. Akamwambia yule mchizi anaitwa Balo, anafanya sanaa, yeye anafanya sanaa. Basi namuhitaji. Muite tu ana noma, ndo akaniita. Nikasogea, lakini alinipokea Bistar.
Ndio.
Bistar ndo akachukua namba. Sijajua kukaa na saka mtandaoni Instagram. Siku kaniona mtandaoni, vipi bro? Poa. Nahitaji namba yako, nikamtumia. Siku ya pili akanicheki, bwana nataka tufanye kazi, naomba njoo ofisini. Nikasogea ofisini, tukaongea kazi, basi nikafanya kazi. Akanipa na husika, unatakiwa uwe hivi hivi hivi. Nikamwambia sawa. Na hata nilipokuwa set, kwanza sikumsikiliza director, nilisikiliza kile nilichohadithiwa na boss.
Ndio.
Director akanikataa, akasema subiri kwanza, sicheze hivyo. Ikabidi aulize kwa AD, bwana AD, kwani mchizi anacheza kama nani?
Ndio.
Akaambia huyo anacheza kidogo kama hayuko sawa. Basi ndio maana akacheza hivi. Bwana endelea hivyo hivyo bwana, cheza hivyo hivyo. Director alisema hivyo, cheza hivyo hivyo. Basi nikacheza. Ndio mpaka leo niko vile. Na uwaga na tabia mimi nikicheza kitu nampata director, vipi fresh. Ndio maana sijakukosoa.
Ndio.
Tulipokuwa sisi wengine wadogo kidogo, tulikuwa tunaiona movie ya Siri ya Mbuzi. Kuna mtu anaitwa Cheche, kama unafanana naye hivi, haujawahi kukutana na comments kama hizo kwamba huyu sio Cheche, labda ni ndugu yako?
Cheche naona makomenti kibao kuhusu Cheche, na mpaka kesho kuna watu wengine mimi ndo wanadhania ndo Cheche, lakini mie sio Cheche. Mie sio Cheche. Na Cheche sijawahi kuonana naye hata hivi mantumani hivi tukasalimiana mambo vipi kaka sijui nini wala yani mimi nipo tu.
Hata undugu naye kwa mbali hauna.
Bro, unapiga picha?
Na mwingine huyu.
Tuko kwenye interview kaka.
Niko kwenye interview bro.
Wako interview?
Hata undugu na Cheche hauna hata kidogo.
Hata kidogo simuelewi Cheche ni mtu wa mkoa gani? Mimi mtu wa pwani, mimi mtu wa pwani. Mafia huko.
Kwenye sini yako ulipoigiza kama mtu ambaye hauko navyo, kuna watu wanadhani kweli, kwa sababu hata yani kama unaendana na uhalisia wa kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwenye sini zako,
Unasema?
kwenye sini yako ambayo unaigiza, watu wanasema labda kama kweli hayuko sawa, kama umevaa uhalisia
Ndio hicho nilichoagizwa na bosi, nataka ukacheze hivyo, ni mtu ambaye hauko sawa. Kwa hiyo ikanibidi nicheze tu, ndio nimecheza, ndio vile, sijui nimepatia.
Sawa.
Ndio hivyo. Namsalimieni brother Cheche.
Sawa, sawa.